Sisi Arsenal, Real wanatuuzia uoga, wanatuuzia sisi uoga, eh? Hatununui hata iwe 2 bob, hata ni 1 bob, hatutanunua. Oh, we will sijui do what, oh, we will do what, just do what. We are coming there with 3 goals. So remember, you have to beat us more than, let me just say 5 goals, because we will score no matter what. We don't care, bwana. Sisi kama Arsenal, we don't care. But all in all, by the way, Champions League is back, second leg. First leg, Arsenal walipiga Real Madrid 3-0. PSG ikapiga Aston Villa 3-1. Borussia Dortmund ikapigwa na Barcelona 4-0. Inter Milan ikapiga Bayern 2-1. Kesho Borussia na Barcelona Germany, and then Bayern will be traveling to Italy to play with the Inter Milan. Ni Inter Milan ama Bayern? Ndio watakutana na Barcelona the other end. Sisi tunangoja PSG ama Aston Villa. We don't care. Wacha wakuje wote. Hiyo PSG tulipiga vibaya kwa league stage. Sasa hizo vitu zingine hazitushtui. And then on Wednesday, Arsenal will be traveling to Spain to play Real Madrid. And then the likes of PSG and Aston Villa will be meeting. Waone vile wanafanya. PSG watakuja England. All in all, hizo ni by the way. Semis unaona nani? Mimi kama fan wa Arsenal, naona Arsenal wakicheza na PSG semi-final, and then Inter Milan will be playing Barcelona in semis. Hivyo ndio iko. Sasa kama Bayern unaweza piga Inter, but all in all, Bayern is also my team. All the best. And as you always, always know, mimi I support Real Madrid, but currently, bwana, I'm with Merino, bwana, I'm with Saka. You know Arsenal in bwana, naonanga tu Arsenal. Apart from that, by the way, kuna games mingi ilichezwa weekendi, and kuna elections ilifanywa. Gor Mahia waliretain chairman wao Rachier, Sally Bolo pia wakapata kazi pale. Omala is also back, akafunga mabao siku ya Mozzart Bet Cup wakapiga Bandari 2-0, Shabana wakapigwa na Kariobangi. Hizo zote ni zinafanyika hapa Kenya. All in all, under 20 is also traveling to play AFCON, and our team is a very serious team. We have Nigeria, we have Morocco and Tunisia. Wala, eh? Karibu niseme kitu mbaya hapo, but mtanisamee tu. Like seriously, It's about participation. We want to participate, eh? But all in all, we wish all the best, boys. The likes of Kelly Madada, Mandanda, thank you. And guys, make sure you make Kenya proud. Vizuri sana. After hiyo, acha niwaambie, EPL nayo imeenda. Hii tutoe mambo za hesabu that like West Ham sijui chape nani sijui nini fanyike. Yeah, imeenda. Congratulations Liverpool. And sasa number 2, 3, 4, 5, 6 itakuwa hard. Currently, Newcastle wajacheza game moja, ambapo wakicheza hiyo game washinde Crystal Palace on Wednesday, watapita Nottingham Forest. Watakuwa na 59 points. Nottingham wako na 57. You see that? Chelsea walidraw na Ipswich ya 2-2. Manchester City wakapiga Crystal Palace 5-2. Arsenal wakadraw na Brentford. Everton ikapiga Nottingham Forest. Man U jana wakapigwa vibaya na Newcastle 4-1. Tottenham wakapigwa vibaya na Wolves, my second team, 4-2. Games zilichezwa mingi. Aston Villa ikapiga Southampton. Southampton already is relegated, huko chini. Leicester City first after 3 good months walipata mabao, wakadraw na Brighton. Leo kuna game ya Bournemouth na Fulham, hizo ni EPL yenye itachezwa. Currently Liverpool ikapiga West Ham 2-1 dakika ya mwisho after own goal wakajipata mo. Hii ligi imeenda, tusidanda. Sasa tunangojea number 2, 3, 4 and 5 and 6 vile wataenda, kama wenye wanaenda relegation, but I think the likes of Ipswich, Leicester City and Southampton watarudi huko ni, and we welcome back the likes of Leeds and Burnley. They are coming back. Let's wait and see. Msisahau kuna Conference League. Chelsea ilichapana huko timu ingine inaitwa I saw somebody saying ati Legio Maria ni Legia huko Poland, so wako na aggregate ya 3-0 currently, meaning hapo watapiga watu vibaya. Game ingine kubwa yenye watu watangoja ni game ya Tottenham, walidraw 1-1 England, wataenda huko. Tottenham pia wako na shida gani sasa hiyo timu by the way? What's wrong with these London things, eh? London people. Wanaachia Arsenal wanafanya kazi yote. Wanaachia Arsenal kazi yote tufanye. That's not fair at all. But all in all, we wish all the best London teams. And game ingine ilitoka draw ya 2-2 dakika ya mwisho. Timu ya Olympique Lyon and Manchester United. Lakini mimi kama fan wa Lacazette na fan wa Niles, guys, I wish all the best Olympic. Kama amekuja hii England, chapa hiyo Manchester vibaya, piga vibaya by the way. Wewe wachape tu. They are saying, oh, we are the only team unbeaten in Europe. Mtapigwa mtuambie mbona mnafanya nini number 14 huko. By the way, United is number 14, Tottenham number 15. Sijui wanafanya nini hapo chini. 16 tuko na 14, 15, 16. Guys, seriously, what's happening? Nini inafanyika by the way? Acha tungoje vile ligi itaendelea. That's all for today. Thank you. This is Awuor Media and I'm called Awuor Oduor. Subscribe to my YouTube channel. Na watu wa Real Madrid, msituuzie uoga bwana, hatutanunua. We won't buy it. We are Arsenal and Arsenal is our business. Guys, tutafunga mabao vibaya, tutafunga mabao pale vibaya. Alafu PSG piga Aston Villa vibaya sana. Inter Milan na Bayern, let the best team win. Eh? Borussia Dortmund na Barcelona, I would like Barcelona to be out, but hapana, sioni. But football, this is football. Huwezi jua kitaendelea next, but all in all, I wish Arsenal all the best. Hizo zingine chukueni kwa best kwa your teams. Eh? Na mjue mi I support Tusker FC, I support Real Madrid, I support Arsenal, but currently Real. Mtakaa kando kidogo and see you guys. I'm Awuor Oduor and this is Awuor Media.